Amina. Kwani ule ndugu yako vipi? Kila muda tabu kaling'ang'ania hivi, kaling'ang'ania hivi. Tabu namsaidia nini? Hebu ongea na ndugu yako bwana.
Hivi Karen, nikisoma hichi kitabu cha Mungu kinakukera nini?
Karen, nikisoma kitabu cha Mungu nasaidia nini? Huko huko, hilo tabu lako kalisomea huko huko ulikotoka.
Hata neno la Mungu linasema.
Wewe, tafadhali shia hapo hapo. Neno la Mungu bwana nakataza wewe usituletee laana.
Hivi dada, tangu uanze kusoma ile kitabu lako huko ndani, linakuingizia shilingi ngapi kwa siku? Au linakupa faida gani? Bwana hebu badilika, mimi ushanichosha. Kila siku tunakulisha. Yaani nidange mimi afu ndo ule. Uone taa haya.
Amina mdogo wangu. Naona jaribu kudhia kitabu cha Mungu.
Bwana sitaki kelele, sitaki kusikia neno la Mungu humu ndani.
Mungu utakalisha wewe.
Usinichomee
Badilika bana.
Kuna mwili mzuri, anashindwa kuutumia mwili wake, ana mwili mzuri. Anashindwa kuutumia. Kila siku tukulishe wewe, tukulishe wewe mtu mzima humu ndani.
Hata neno la Mungu linasema.
Eh, bwana wewe.
Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Ah, wewe bongera ndugu yako. Nimechoka mahubiri, nimechoka mwanzoni.
Fungua basi kanisa tujue.
Ah.
Mimi nishoka na mambo yako humu ndani.
Sasa sikiliza ndugu wangu. Dada yako leo hakuna kula humu ndani. Unanielewa? Na kama kile Ah! Shoga yangu vipi? Mama kwani? Shoga yangu umepima?
Imo. Bana. Mimi mwenyewe natoka. Basi tuongozane tu wote. Wewe umeona kichumba? Mishuka hii tandika, hii shuka ilichafu.
Mama anapazia tolea afuliwe. Sawa, mama mtakatifu kwa kweli.
Salama, karibu.
Asante, nimemkuta mimi.
Sina uhakika kama umemkuta hujamkuta.
Wow, baby umefika.
Nimefika.
Karibu. Umechoka?
Nimechoka. Unajua sijategemea kama nitakuta.
Kwani
Unajua si dada yako sasa hivi anaongea pale.
Bana, hebu achana na mchizi, wewe mwana akili.
Chizi wa Mungu, sasa mtu mzima anasoma Bible anasema chizi.
Hebu achana naye. Tuache kuongea mambo ya watu. Asante kwa.
Asante. Sasa unajua nini hapa? Chakula kishafika.
Ya, ndio nataka nikile.
Ah, wewe subiri kwanza. Mbona unakuwa na haraka?
Kwani kuna kingine?
Wewe mbona unakuwa kama mtoto mdogo na au hujanimisi?
Nimekumiss.
Kama haya.
Kwani upoje? Hivi wewe au mmoja kufanya nini humu ndani? Uone kama nimeingia ndani na mgeni?
Amina, kwa nini unashinda kujiheshimu mdogo wangu?
Heshima gani unatakaye huli?
Amina, naomba heshima ifuate mkondo wake.
Unataka njoo. Hebu naomba utoke. Mijitu mingine bana sijui ikoje. Yaani tunamlisha afu.
Mungu, hiki ni nini? Hiki ni nini ya Mungu? Hii ni nini?
Achana naye baby.
Lakini si dada yako.
Hebu achana naye. Ile ni chizi lile.
Haya, sawa.
Bariki, naomba hela yangu. Wewe kaka tafadhali wewe.
Karen.
Wewe sitaki maneno mengi, mtoto wa Swahili. Yaani nitakuitia mwizi sasa hivi hapa. Nitakuitia mwizi, nipe hela.
Sina mwambie sina.
Wewe.
Nisikize basi.
Unanipandisha mimi sauti. Ah, wewe kumbe unifahamu. Oya, toa hela.
Nisikize basi. Hapa sasa sina hela.
Unatoa hela au?
Hapo najifanyia sio vizuri. Nashusha hadhi.
Wewe ungekuwa unataka hivyo kubadilika ungetoa hela, toa hela hiyo.
Karen.
Mwanangu nitakuchafua sasa hivi. Wewe mtoto wa Uswahilini kwa Uswahilini.
Hebu nisikize basi.
Wewe chukuliaje mimi? Unachukua baridi?
Hebu nisikize basi. Hapa sina hela. Ila nakuomba baadaye nitakutumia hela kwenye simu. Please nakuomba. Usiniibishe bwana, hapa ni mtaani ujue na heshima zangu.
Wewe. Kitambi hichi kitakuta kutu sasa hivi.
Nitakapoleta langu na utaipata. Mweupe kama papai na taba.
Pole sana, ila usijali, hayo yote tusiongelee hapa, tu tukaongelee nyumbani. Sawa? Kwa kilichotokea ndo maisha sometimes yanakuwa hivyo. Pole sana, twende, usiogope, sawa? Kuwa na amani.